But of course mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo ndo kile kilele cha burudani Songea. Tulisubiri kwa siku nyingi sana na leo imetimia. So kuna best performances za wasanii ambao tayari washamaliza kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2023 na Meja Kunta ni mmoja wapo. Mimi nimependa sana show yake. Alikuwa na energy. We don't know kama alipania sana na nini. Tamuuliza leo kupitia Manara TV. Inakuwaje?
Inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kaa
Brother, ulipania sana show ya leo?
lazima. Unajua sijawahi kuperform Songea hata mwaka mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo ni lazima na niwaache mashabiki zangu wakiwa na kitu ambacho watanikumbuka, unajua. Yeah.
Bana, it was amazing. Ulikuwa na energy sana, energy sana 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 sana. Ilitokana na nini ile?
Na nafikiri ni performance zangu. Kama ukifuatilia performance zangu, mlolongo wa performance zangu zimekuwa ni performance zenye energy kutokana na team, niko na Mushizo.
Okay.
Energy iko juu, yani ukituona tu energy iko juu. Kuanzia kwanza, mwana Mushizo huwa anafungua, anafanya opening, anaiweka crowd ikiwa juu na mimi naiongeza zaidi. Kwa
Wewe ni mmoja kati ya wasanii wawili wa Singeli ambao mpaka sasa hivi mmebahatika kuperform mikoa mitatu ya Wasafi Festival. Kuna wasanii wengi wa Singeli. Unahisi kwa nini Meja Kunta naye ni mmojawapo kati ya hawa wawili waliopewa nafasi na Wasafi?
the best. The best.
The best kwa kipi sasa Meja Kunta?
Meja Kunta ni the best. Yeah.
Do you think wewe ni msanii mkali wa Singeli kuliko wasanii wote?
Mimi ni the best. So sijui kama ni mkali na nini, lakini mimi ni the best. Kwa
Kwa nini wasanii wengi wa Singeli, Meja Kunta, wanakuaga na tambo, yani mnakuaga na majigambo kwamba mimi ni mkubwa kuliko fulani, mimi ni nafanya show kuliko fulani. Kwa nini nyie ndio mnakuaga mnaongoza na hizo mambo?
mimi sijawahi kuwa hivyo. Sijawahi kuwa hivyo na sijawahi, nafikiri mjawahi kuona migongano kama hiyo ambayo unaizungumzia, na sina experience ya kuwa wasanii wako hivyo Singeli. So
Lakini washikaji zako na sometimes unakuwa unatofautiana nao Meja.
kama
Kama Dula juzi juzi hivi.
amnaamini kwa upande wangu mimi ni the best, kwa najua iko. Kwa mimi hiyo mambo mengine sijui Dula sijui nini.
Bana, mapokezi yenu ya ngoma yako wewe na Baba Levo. By the way, kila mkoa naona kumekuwa na vibe la tofauti sana. Kitu ambacho kinatokea ni mlikuwa mnakihisi kinaweza ikatokea wakati mnafanya.
Yeah. Yeah. Unajua mnapoandaa project huwa mnaiwish kwamba hii itakuwa hivi. Kwa huwa mna target. Bahati mbaya huwa inatokea pale endapo mna target hivi afu haiji hivyo. Lakini kama mkitarget kile mnachokitarget kikatokea, inakuwa mko ndani ya nini? Ya box. Kwamba box letu sisi tulikuwa tunasema tutakaa humu na tutakaa. Yeah.
Nakumbuka Mtwara na Ngwanda, Baba Levo alikuwa proud. Alisema mbele za watu kwamba nashukuru mdogo wangu ameni bless. Ameni bless. Wewe kufanya nyimbo na Baba Levo ilikuwa ni kitu ambacho kipo on progress au ilitokea tu?
Yeah, unajua Baba Levo watu hawajui kwamba Baba Levo ni msanii mzuri. Ana madude mengi sana kama ukimfuatilia, ana mahit, madude ambayo yamefanya vizuri mengi sana. Kwa kufanya kazi na mtu kama yeye kwangu mimi ni kitu bora. Cause naongeza energy kwa sababu yeye ana energy na mimi nina energy. Kwa tukigusanisha energy zetu tunapata kitu ambacho ni kikubwa. Kwa mimi kabla sijafanya naye niliwish kwamba tufanye kazi mimi na huyu mtu tutafanya kitu kikubwa zaidi, na ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi. Yeah.
Nakumbuka pia alikuonya kuhusiana na kubadilisha wanawake. Akamwambia mdogo wangu Meja Kunta, muziki wako uko kwenye ramani sana, ila unachonikera tu ni kubadilisha wanawake. Huyu mwanamke ambaye uko naye usimwache, usimbadilishe, na endapo ukifanya hivyo nitachoma kiberiti hadharani. Bana, ile kauli kwako wewe ilikuwaje?
Mimi sina skendo hiyo. Mimi sijawahi kubadilisha mahusiano. Mahusiano wangu ndio hili la kwanza hili.
Meja.
Nakwambia
Mahusiano ulionao sasa hivi ndio mahusiano yako ya kwanza?
ndio ni kwanza nimeanza mahusiano.
Vipi kina Tunda sasa?
Eh?
Kina Tunda?
Tunda
Tunda.
nini?
Umfahamu yani?
Tunda nini yani sijakuelewa.
Tunda mtu mdada mmoja mzuri sana.
Kumfahamu au kufanyaje? Kumfahamu namfahamu.
Sulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano?
Ah, sikumbuki.
Ah, Meja. Bana.
Bwana, mimi niko kwenye mahusiano jamani, na napenda mahusiano yangu, kwa siwezi kuongelea vitu ambavyo sivijui. Nazungumzia kwa sasa. Ukiniuliza kuhusu mke wangu sasa nitakujibu.
Mke wako umemtoa wapi nani Meja? Anaonekana kama Mwarabu fulani hivi na nini.
Ya, so hajatoka Bongo.
Mtoa wapi yule Zanzibar wapi? Ah. Bana, tumebakiza kama
Kiswahili chenyewe hajui Kiswahili.
sure. Tumebakiza kama mikoa 6 7 hivi kumaliza Wasafi Festival. Sasa labda tuambie mashabiki ambao wanampenda Meja Kunta, watu ambao kila mkoa wanakuwa wakisikia Meja Kunta yupo wanakuwa wanamsubiria kwa hamu. Tunawaambia nini?
Meja Kunta anakuja na Msevu Energy. Msitumike sana, mlale mapema mkisikia tunakuja, kwa sababu sisi tutawachosha. Unaona kama hii crowd hapa saa 8 haifiki, ishachoka hii.
Kwa nini? Sure.
Wewe unaona kila msanii akija,
Sure. Yeah.
watu wana magoma, wana madude, kwa akipigwa hapo unaona kila mtu, kila dude unasikia watu wanaitikia. Unafikiri saa 8 wanatoboa? Ah, watoboi.
By the way, kwenye hii mikoa mitatu sasa ambayo tayari Ruangwa, Mtwara na leo tupo Songea, mkoa upi ambao umeona una vibe kuliko mikoa mingine?
Mikoa yote na vibe. Mikoa yote wanaua.
Lakini kuna sehemu ambayo Meja unaona kabisa hapa ni the best.
Oh, Meja mimi nikipanda kwa upande wangu na performance yangu naona mashabiki zangu wananisupport 100%. Kwa hiyo mimi binafsi yangu mimi naona mikoa yangu yote nafanya vizuri kwa sababu naona kila mashabiki ninapokutana nao wana energy, wanafanya kile ambacho mimi nakihitaji. Unaona nikiambia watu endeni kule,
Watu wanaenda.
njoeni jamani, nyosheni mikono.
Wanarudi. Hiyo nasikiaga mnawamwagiaga maji Meja. Yaani mnawatoaga kauchize fulani.
Oh, umeona mimi nimepanda na maji hapo.
Mimi naonaga sana mnawamwagiaga tu maji hivi.
Mimi performance zangu situmii nguvu. Mimi na perform kutokana na ngoma zangu. Na ukiona nikipanda kwenye stage na perform ngoma zangu. Sijawahi kupanda na maji, sina kitambaa. Mimi napanda mimi tu na mic.
Sawa, bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the West Magic Attraction. List ya wasanii ambao bado hawajapanda ni wengi. Tutakusogezea mmoja baada ya mwingine. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine na nini. Anaitwa SSB the Graphics. Have a nice day, man.
Kitambaa. Mimi napanda mimi tu na mic.
Sawa, bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the West Magic Attraction. List ya wasanii ambao bado hawajapanda ni wengi. Tutakusogezea mmoja baada ya mwingine. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine na nini.